Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtakia rehma na amani ziwe kipenzi chake na kipenzi chetu Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bado tunaendelea na kisa cha Sayyid ibn Musayyib sehemu ya 4. Kwenye hii tuangalia kisa alivyomwozesha binti yake. Katika kisa hiki tazawaju Sayyid ibn Musayyib ibnatahu. Vile vile amekuja kusema kwenye hadithi ya Abubakar ibn Abi Daudi kala kanat bintu Sa'id binti Sa'id ibn Musayyib. Kulingana na Bakari ibn Abi Dawud anasema binti ya Sa'id ibn Musayyib alikuwa ameombwa na Abdul Malik kwa ajili ya wanawe ya mwanawe al-Walid, alikuwa anaitwa Walid, lakini Sa'id alikataa. Abdul Malik alijaribu sana hadi akamchapa Sa'id viboko 100 katika siku ya baridi kabisa. Na kwenye hali kama hiyo akamiminilia mtungi wa maji na kumuvika koti la sufi. Baadaye anasema aliniambia Ahmad ibn Abdurrahman, aliyo ni ndugu yake Abdurrahman, tena ni yeye Abdurrahman ibn Wahab, kwamba Umar ibn Wahab kupitia kwa Auf ibn Khalid ibn Harmah amwambia, alimsimulia alisema, nilikuwa nikikaa na Sa'id ibn al-Musayyib lakini alinikosa kwa siku kadhaa. Alikuwa anakaa na yeye lakini akamkosa kwa siku kadhaa. Kisha akamuuliza, kala kuntum jalisu Sa'id ibn Musayyib fafaqadani ayaman falama ji'tahu qala aina kunta, ulikuwa wapi? Qalat tuufiyatu ahli, nilikuwa nimefiwa nyumbani kule. Fashtaghaltu bihi, na nilikuwa nashughulikia. Fakala li akhbartana, niambie. Fashahadana thumma qala, kisha akamwambia nilikuwa nimefiwa na mke wangu. Fakarat yarhamka Allah, Mwenyezi Mungu amufise na rehma. Na kisha anasema waman yuzawijuni wama amliku illa dirhamin au thalath. Qala ana faqaltu wa taf'alu, alivyomwambia alikuwa amefiwa na mkewe, na yeye akamjibu nilikuwa nimefiwa na mke wangu, nasema Mungu amrehemu, na ni nani atakayeniweka na nina shilingi 2 au 3 pekee? Akasema ni mimi. Akasema nikashangaa, utamfanya? Akasema ndiyo. Kisha alimwombea dua na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kunioza kwa shilingi 2 au 3. Niliondoka kwa furaha kubwa sana. Yani Sayyid ibn Musayyib alimuozesha binti yake. Asema nilipofika nyumbani kwangu nilikuwa na mawazo ya kutafuta mkopo. Anasema nilisali swalatul maghrib na kurudi nyumbani kabisa. Nilikuwa peke yangu Nikifungua chakula changu kilikuwa mkate na mafuta. Anasema mara nikasikia mlango ukigongwa, nikaulizwa nani, akajibu Said. Asema nilifikiria kila mtu anayeitwa Said, lakini nilijua sio Sa'id ibn al-Musayyib ambaye hakuonekana nje ya nyumba yake na msikiti kwa miaka 40. Subhanallah, Allahu Akbar. Sa'id ibn Musayyib hakuonekana kwa nyumba yake miaka 30 kwa 40, hatoki nje. Kazi ya maana yake yuishi ndani ya msikiti kutekeleza ibada. Anasema alipotoka nje akawa ni yeye Sa'id ibn Musayyib. Nikamwambia, ewe Abu Muhammadi, kwa nini hukunitumia ujumbe nikakujia? Huyo ni Sa'id ibn Musayyib amuuliza ya Muhammad. Akasema hapana, wewe ndio unastahili kuja. Anasema alishika mkopo wa binti na kumpeleka mlangoni, kisha akaondoka binti. Akaondoka. Binti alianguka kwa aibu. Anasema nilihakikisha mlango umefungwa vizuri, kisha nikamwekea chakula kivulini ili asionekane. Sema nilipanda kwenye paa na kuwahita majirani, akawaita wajirani, walikuja na kuuliza nini kimetokea. Akasema nikawaambia, walishuka na kumpokea. Habari zilimfikia mama yangu ambaye alikuja na kusema, uso wangu unakuharamikia kama utamgusa kabla sijamwandaa kwa siku 3. Anasema nikae siku 3, kisha nikamwagia. Anasema kisha nikamwingia, ana akamkutana mkewe, alikuwa mrembo sana, hafidh wa Qur'an, mjuzi wa suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anajua haki za mume. Baada ya mwezi mmoja sikumuona Sa'id ibn al-Musayyib. Niliporudi kwake aliniuliza kwa nini sikuonekana. Nilimwambia kila kitu ni vizuri. Akasema aliniambia kama kuna tatizo nijiendee kwake. Baadaye alinitumia dirham 20,000. Hapa twapata funzo gani? Funzo ambalo tunapata ndani ya kisa hiki, twapata kuelewa kana kwamba upendo na kujali. Sayyid ibn al-Musayyib alionyesha upendo kwa kujali, kwa kumsaidia mwanafunzi wake kupata mke ambaye mke alikuwa mke mwema kabisa, hata kama mwanafunzi wake alikuwa hana uwezo mkubwa wa fedha. Sayyid ibn al-Musayyib aliweza kumuozesha binti yake kwa dirham duni kabisa, dirham 2. Hapa hivi kwetu ukija kumwambia mtu nina 2,000 nataka kumuoa binti yako, utatukanwa ndugu yangu, pengine utavurugwa, utapelekwa mbio, na hivyo hiyo hali haifai. Funzo la pili, unyenyekevu na uthubutu. Alimpatia binti yake kama mke kwa mwanafunzi wake bila kujali hali ya fedha ya mwanafunzi huyo, ikionyesha kuwa utu na tabia ni muhimu zaidi kuliko utajiri au hadhi ya kifedha. Basi ni muhimu tuwe na unyenyekevu na uthubutu ndani ya kuwa tunaamini, tunawaozesha watu, tunawapa imani, tunawapa elimu. Basi yafaa kuwa ni moja katika mathalani kwetu tuwaozeshe watu ama tuwape msaada, kama ni kueleza elimu ya kuhusu mwanamke kumwozesha. Lakini wapata mwingine anasema wangu hawezi enda kwa huyo maskini, lakini Said ibn Musayyib, angalia huyu amwozesha mwanafunzi wake kwa dirham 2 tu. Funzo la tatu, kuishi kwa upendo wa kweli. Binti ya Said alikuwa mwenye tabia njema, mjuzi wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshikiliaji wa suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alijua haki za mumewe. Hapa hivi ukiingia chumbani umuuliza mkeo, huku leo kumeendaje? Asa kuuliza wewe unaona kukoje? Akuza yani rada ni gani huko?
Yani starehe za kuishi kwenye simu, starehe za kukaa umenuna, yani mtu mkuta mtu amenuna bila sababu, mtu mkuta mtu amekaa hali yasiyokuwa ya kuswali, mtu ameishi maisha yani ya kushangaza. Utaishije kwa upendo wa ukweli? Ikawa Sa'id ibn al-Musayyib amemwandaa binti yake mpaka akakuja kuoleka kwa mwanafunzi wake ambaye amejua dini na amesoma dini kwa babake, na binti amesoma dini kabisa, kumuonyesha hii dini yafaa kusoma na suna za Mtume Muhammad sallallahu zafaa kuwekwa implemented, ili hali tuonyeshe upendo wa Mtume Muhammad sallallahu. Hii inaonyesha umuhimu wa kuishi kwa upendo wa kweli na kumjali mwenzako, kama vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia. Funzo la nne, twapata kutenda mema. Watu walijitolea kumsaidia mwanafunzi baada ya ndoa, na hata mama yake alihakikisha kuwa kila kitu kiko sawa kabla ya mwanafunzi huyo kuishi na mke wake mpya. Hii inaonyesha mshikamano wa kijamii na umuhimu wa kutenda wema kwa wengine, ili hali kila mtu aweze kujua kwa kuishi kwa amani na kwa kutenda wema. Wangapi humu ndani wanawake wengi wameoleka huku nje na hawapatani na mama zao. Wanawake wengi wameoleka huku nje, wanaume wameoa, lakini wake zao hawapatani na mama zao, wa mama za bwana zao, na mama pia hawapatani na mabinti zao, wake za watoto wao, maana waishi kwa hali ya kuwa wamevurugwa tu hivi. Hii sio mfano mzuri kwa jamii, hii sio mfano kwa suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ambayo utakakufa wewe ndugu yangu, siku ufanye hali kama hiyo, alafu kipindi cha sakratul maut kikufikie, wewe utamwelezeaje Allah subhanahu wa ta'ala? Utamwambia nilikuwa nimeoleka kwa hali ya kuwa nataka kuvuruga ndoa, niwape watu stress, nitakuwa nafanya namna gani? Ndugu zangu katika imani, ndio hapo twafika kuelewa dini yetu ni dini muhimu, ni dini ya faida, ni dini, ni madrasa ya kutufunza sisi hali ya kuishi. Kama Sa'id ibn al-Musayyib ni mmoja miongoni mwa masalafu salih walioonekana wanaishi ndani ya ibada miaka 30 40, mwanaume hakosi takbiratu ihram. Sisi twaswali swala za yani swala tunaswali, wengine wanaswali kwa kuwa kama kusala, tunaswali kama tukolezi. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala atuondoe hiyo uvivu wa kuswali. Sa'id ibn al-Musayyib anasema hakuna siku ambaye muadhin aliwahi toa adhana ikamkuta yupo nje ya msikiti. Alikuwa ndani ya msikiti, takbiratu ihram ilimkuta akiwa ndani ya msikiti. Moja katika kisa kingine nilichokisoma siku nyingine, mwanaume baba na mwana siku moja anaelekea msikitini, amwambia baba, tuswali huku kwingine, huku tutachelewa kidogo. Walipofika kwa ule msikiti, kwa ule kule msikitini kwingine, baba akasikia takbiratu ihram, yu baba akaa chini, thumma yabuqa, akalia machozi makali sana, akalia. Baba akamuuliza mwana, akamuuliza babangu, vipi, nimeharibu nini? Nimekosea nini? Akamwambia, mwanangu, nimeswali, nimekuwa nikiswali, nimekuwa nikijitahidi kushika siku 40 za takbiratu ihram, na leo ndio ilikuwa siku ya takbiratu ihram. Anasema lakini umenikosea sana, sikutaka kumisi takbiratu ihram ndani ya salatu jamaa. Wa barakallahu fikum wa jazakallahu khair, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Inshallah tabaraka wa taala tutakutana kwenye episode ya 5 tukiangalia zaidi yanayemuhusu huyu tabiina au mwenye salafu salihi ambaye anaitwa Sa'id ibn al-Musayyib. Kwa hivyo baada ya kipindi kama hicho, Sayyid ibn Musayyib alimupa dirham 20,000 za kuendeleza maisha yake, na huyu kijana alipata umaarufu zaidi ya kuwa aliendelea na maisha mazuri sana. Wa barakallahu fikum wa jazakallahu khair.